Imefaradhishwa kwetu kuwatendea wema wazazi na kuwapa furaha na faraja ni wajibu. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala ni haki yao kuwapatia matumizi na kuwavisha ikiwa masikini na kuomba dua wakiwa hai na baada ya kufa. Wazee wanaoishi katika nyumba za kulelea wazee wasiojiweza Welezo wameishukuru Jumuiya ya Huduma za Maendeleo NOAH kwa kuwasaidia na kuwapatia furaha, na wakati huo huo wamewataka jumuiya nyingine kufika katika kituo hicho kuwasaidia. Wakizungumza baada ya kukabidhiwa zawadi hizo kutoka Jumuiya ya Huduma za Maendeleo, Mzee Shen amesema wamepata faraja kwa ujio wa jumuiya hiyo kwa kuwapatia zawadi.
Tunatoa shukurani zetu za dhati kwa wageni waliotufikia na ujumbe uliotufikia na zawadi tulizoletewa. Kwa hiyo tunawaomba isiwe mwanzo, isiwe mwisho, na hata kama kuna mfadhili mwingine wa kuweza kumshauri kuja kutuzawadia haya au zaidi ya haya, tunaomba asione tabu na kufika katika ofisi ya katibu wetu, naibu katibu wetu, atamtosheleza na kupata sababu za kuja hapa. Kwa hivyo Baba Paki na Mama Paki, karibuni Welezo, na asante sana kwa mliotufanyia. Tunashukuru kwa wema, asante sana.
Naiomba shukurani hii tunayoletewa ni wenetu, si kidogo. Tunashukuru sana. Leo kidogo, kesho kitakuwa kikubwa. Na watukumbuke, isiwe leo tu, waje siku zote kutukagua. Alekuwa yu hai, alekuwa kashahitajiwa, watuombe dua na safari twendayo.
Director wa NOAH Development Service Association Misok Choi amesema jumuiya yao wamekuwa wakisaidia watu wa makundi mbalimbali, hivyo wamepeleka zawadi kwa wazee ili waweze kujenga mapenzi pamoja na kuwapatia furaha na faraja.
Asante sana, sisi tunafurahi iko zawadi kidogo na bibi na babu, lakini tunatumie baadaye. Leo siku ya kwanza kwa heshima tuko pamoja, baadaye tutakuendelea kwa sisi NGO iko Zanzibar, bora ni kuendelea sisi.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar, Abeda Abdullah Rashid ameishukuru jumuiya hiyo kwa kuja kuwaona wazee hao na kuwapatia zawadi, jambo ambalo linaleta faraja.
Kama wana msaada wote basi watusaidie wazee wetu, na nashukuru tumezungumza muda mfupi tu leo. Jana wameniambia tayari kidogo wanacho cha kuanzia, lakini wanategemea watapata vitu vingine zaidi watatuletea. Kwa hiyo Mama Park tunakushukuruni sana. Karibuni, karibuni sana Welezo. Hawa ndio wazee wetu, wana mahitaji mengi ambao mnaweza kuwasaidia ili nao wapate upendo kama wazee wengine. Na imani na nyinyi mnao wazee huko, mnajua jinsi gani ya kuwahudumia na wao wapate. Mzee ukikaa naye tu kwanza anafarijika, anafurahi. Wazee wana mahitaji mengi, wanahitaji faraja, wanahitaji upendo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada wenu mliotoa.
Msimamizi wa kituo hicho alikuwa na haya ya kueleza.
Kwa hiyo na sisi tunaomba siku moja mfanye activity ile, muje hapa kwa wazee wa Welezo, tuje tukae na sisi tucheze ile michezo, wazee wapate kufurahi. Kwa hiyo asanteni sana, karibuni sana.
Miongoni mwa vitu walivyopatiwa wazee hao ni nguo za kulalia, singlet na glove kwa ajili ya wafanyakazi wanaofanya usafi katika nyumba hizo. Ama kwa hakika kutoa ni moyo na si utajiri. Thwaibali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.